Shakka fima qataa Allahu bih, huyu atakuwa ametia shaka kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu amekikatia shauri au kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiamua. Wadhalika la yajuz, na kutilia shaka kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameshakihukumu, hiyo haifai. Tafsirul Khazin. Qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu amesema, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwenye vile ambavyo tumewaruzuku, yunfiquna, wanavitoa. Hiyo ndio sifa ya waumini. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi imetoka kwake bwana Anas ibn Malik, sahaba wa bwana Mtume, annahu qal, kwamba bwana Mtume amesema, as-sadaqatu tamna'u 70 naw'an min anwa'i balaya, sadaka moja inazuia, sadaka moja inazuia 70 naw'an, namna 70, min anwa'i balaya, katika namna mbalimbali za mabalaa. Sadaka moja, ima umetoa glasi moja ya maji au umetoa shilingi moja au umetoa chochote kile ikawa ni sadaka, basi inazuia mabalaa 70. Ahwanuha, lile dogo katika hayo mabalaa 70, lile dogo kabisa, albaras, ni mtu kuepushwa na mbaranga. Mbaranga ni ugonjwa wa ngozi, ugonjwa mbaya kabisa. Ukikupata huo, ngozi ina katika katika tu hivi, inakuwa ina mabaka mabaka kama chui. Qauluhu, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhana aliposema lahum darajatun, kwamba waumini hao watapata daraja. Lahum darajatun, kwamba wao watapata daraja. Yani anakusudia kuzitaja hizo daraja ni maratiba baadhiha a'la min ba'dhin, ni daraja ambazo baadhi yake ziko juu zaidi ya nyinginezo. Maratiba, yani maratiba baadhiha a'la min ba'dhi, yani ni daraja baadhi yake ziko juu zaidi ya nyingine. Lianna almu'minina tatafawatu ahwaluhum, kwani waumini hali zao zinatofautiana. Waumini hali zao haziwi zenye kufanana, waumini hali zao zinatofautiana. Fil akhdhi bitilka alawsafi, katika kule kuzichukua sifa zile sifa. Kuna sifa za utoaji, kuna sifa za imani, kuna sifa za utendaji. Hivyo tunapishana katika hayo. Kwa tukipishana kwenye hayo, basi pia hata kwenye daraja tunapishana. Kuna wengine watakuwa za juu, kuna wengine za nafuata, wengine nayofuata hivyo. Naam. Innamal a'malu binniyati, kila amali hufanywa kwa nia. Kila amali hufanywa kwa nia. Sasa ikiwa wewe amali zako huweki nia, inakuwa habaa manthura, mfanye mchezo tu. Lakini ukitoa sadaka, basi utie nia kwamba leo nanuia kutoa sadaka. Mpe yoyote unamsaidia afaidike na sadaka hiyo. Naam, bitilka al-awsafi al-madhkura, kwa hizo sifa zilizotajwa. Fabihadha tatafawatu maratibuhum, kwa sababu hiyo ya kwamba watu tunatofautiana kwenye utendaji, Basi tatafawatu maratibuhum, na daraja zao pia zitatofautiana. Fil janna, peponi. Ukasikia watu wataingia jannatul ma'wa, kuna wengine wataingia jannatul naim, wengine wataingia jannatul khuldi, wengine wataingia jannatul firdausi. Hivyo kuna daraja kwa madaraja. Lianna darajati aljanna ala qadri al-a'mali, kwani daraja za peponi kwa kiasi cha matendo, kwa kiasi cha matendo. Yule atakayezidisha matendo basi ndio daraja yake itakayokuwa juu zaidi. Na sisi wavivu wavivu ndio hivyo tena. Waqala, na akasema huyo aini te, darajatul janna, daraja za peponi, yurzaquna fiha bi'amalihim, wataruzukiwa humo peponi kwa mujibu wa matendo yao. Ukiingia kwenye pepo ambayo ndani yake mananasi hayapo, ni kwa sababu amali yako hujatengeneza hayo mananasi eh? Eh? Ili daraja zitofautiane, lazima kuna kitu fulani wewe hupati, ndio maana tunazidiana. Hivi nyumba ya bati na nyumba ya manyasi zote nyumba, lakini mwenzako kaweka bati, wewe umeweka makuruini, wapi na wapi? Kwa hivyo Tirmidhi anasema kwenye hadithi an Abi Hurairata anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Bwana Mtume amesema, inna fil jannati mi'atu darajatin, hakika uko peponi kuna daraja 100, daraja 100, kwenda kwenda unakwenda unakwenda mpaka daraja 100. Ma baina darajatain, baina zile daraja mbili, yani kutoka daraja hii ya kwanza kwenda daraja ya pili, hapa katikati hapa pana ukubwa gani? Mi'atu amin, yani mwendo wa miaka 100. Kama unakwenda basi utakwenda miaka 100 ndio ufike kwenye daraja nyingine. Sasa ukiambiwa mtu yuko kwenye daraja ya 100 huko, basi ujue yuko mbali kweli kweli, si miaka 100 hiyo mpaka umfike huko. Wa an Saidi ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Bwana Mtume amesema, inna fil jannati mi'atu darajatin, hakika peponi kuna daraja 100. Lau anna alalamina ijtamau, lau kama walimwengu wote watakusanyika, fi ihdahunna, wakusanyike kwenye daraja moja, kwenye ile daraja moja ile wakusanyike walimwengu wote, basi la wasaatuhum, itawaenea wote, wataenea kwenye ile daraja moja. Lakini Mungu kaika daraja ziko ngapi? 100. Ah, uko peponi yani hata akili unaweza ukazungumza mpaka akili inaweza ikawa inasinzia, unashindwa kabisa kudhibiti. Ndio ile anasemaje, Mwenyezi Mungu ameumba kule maraat, hapana jicho limepata kuona, wala udhunun samiat, wala hakuna sikio limepata kusikia habari. Kila utakachokisikia basi ujue kimepungua, cha peponi kiko zaidi. An Abi Dardai ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi imetoka kwake bwana Abi Dardai kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, bwana Mtume amesema, ala unabbiukum bikhairi a'malikum, je, nisiwaambie kitu kilichokuwa bora ya matendo yenu? Wa azkaha inda malikikum, na kitakatifu zaidi mbele ya Mola wenu. Wa arfa'iha fi darajatikum, na kilichokuwa juu zaidi ya daraja zenu.
Wa khairin lakum min infaqi dhahabi wal fidda, na ni kitu bora sana kwenu kuliko ni kutoa dhahabu na fedha. Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum wa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, kulikoni nyie kukutana na adui, kukutana na adui yenu kwa maana ya vita, eh? Kulikoni nyie kupigana vita na adui wenu, alafu watadribu a'naqahum, nyie mkawakata shingo zao, wayadribu a'naqakum, alafu na wao wakakata shingo zenu. Jambo hili ninalotaka kuwaambia ni jambo kubwa kuliko ibada zote hizo. Je, nisiwaambie? Jibu lake ni nini? Qalu, masahaba wakasema, bala ya Rasulullah, kwa nini usituambie Mtume wa Mwenyezi Mungu? Bala ikija inakuja baada ya suali na nafi, suali na nafi, eh? Ala, muona ile a hamza istifham lakini na kuna hiyo la ya nafi. Je, nisiwaambie? Sasa kule jibu lake linakuja bala, maana yake tuambie, sawa, eh? Kwamba ile istifham haijibiwi kwa naam. Ukijibu kwa naam, maana yake umekataa, usituambie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi akasema, huwa dhikrullahi taala, kitu hicho ni dhikri ya Mwenyezi Mungu Taala. Huku nyuma ametaja kwamba nisiwaambie hilo jambo, jambo lenyewe lina kheri sana katika matendo yenu, lakini takatifu sana mbele ya Mola wenu, lakini tukufu zaidi mbele ya Mola wenu, lakini daraja yake ni ya juu sana, lakini pia ni kheri kwenu kuliko kutoa dhahabu na fedha lakini pia ni bora kulikoni nyie kwenda kupigana jihadi na maadui zenu, ima muwaue au wao wawaue nyie. Jambo hilo ni bora zaidi. Jambo gani? Masahaba wakauliza, jibu lake likaja, huwa dhikrullahi taala, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Taala. Mashekhe wa tarika wakitoa nyiradi kuwapa watu, wanachokifanya wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu wanawapa vitu vya msingi sana, kama hivi alivyosema Mtume, huwa dhikrullah. Sasa ukiambiwa mwanangu, shika la ilaha illa Allah 165 kila baada ya swala, shika swala ya Mtume, shika istighfari, shika hiki na hiki, nyiradi ziko nyingi tumepewa, tushughulike nazo. Huo ndio mtaji, mtaji ndio huo. Tumeona hapa umeambiwa ni bora kuliko kutoa dhahabu na fedha. Hivi ndio vinatushughulisha duniani na hatuna. Sasa kama hatuna fedha na dhahabu tunatoa nini? Lakini kumbe tunacho kitu ambacho ni kitukufu zaidi kuliko ni utoaji wa fedha na dhahabu, kuliko ni kufanya chochote kile. Alafu kitu chenyewe hakina gharama, huwa dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu tu basi. Naam, qila wa innama kana dhikrullahi ta'ala arfa min sairi alibadati kulliha, ni hakika dhikri ya Mwenyezi Mungu Ta'ala imekuwa arfa, ni tukufu zaidi, min sairi alibadati kulliha, kulikoni ibada nyinginezo zote. Kwa nini? Lianna saira alibadati wasilatun ila dhikrillah, kwani ibada hizi nyinginezo hizi zote zimekuwa nyenzo ya dhikri ya Mwenyezi Mungu. Dhikri ya Mwenyezi Mungu ndio kusudio kuu, lakini nyenzo ili uipate dhikri ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni hizi ibada nyinginezo. Mfano, Udhu. Udhu ni matendo, lakini hapo hapo kwenye udhu kuna dhikri. Ukishamaliza udhu unaomba useme nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah, si ndio? Haya, mbele yake kuna hilo la kusema ni dhikri. Lakini ukitoka hapo kuna adhana, ni dhikri. Kuna iqama, ni dhikri. Lakini ukiingia Allahu akbar ni dhikri. Ukisoma suratul Fatiha ni dhikri. Ukienda Allahu akbar unakwenda rukui, hapo kwenye rukui kuna nini? Kuna dhikri. Ukienda samia Allahu liman hamida ni dhikri. Lakini baada hiyo kuna maneno unasema hapo, rabbana walakal hamd mil as-samawati wal ard, mpaka mwisho, ni dhikri. Lakini ukienda sijida kuna dhikri, ukikaa baina sajidatain kuna dhikri, ukikaa tahiyatu kuna dhikri. Yani hakuna sehemu ibada zote hizi zimekuwekewa na dhikri ndani yake. Lakini ukienda kwenye saum kuna dhikri. Kwenye saum Mtume sallallahu alaihi wa ali anasema kwamba mtu akiwa anafuturu alafu akasema Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu dhahaba ad-dama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, akiyasema maneno haya wakati wa kufuturu, hivi utafuturu kabla hujafunga? Si lazima ufunge kwanza. Umeona kwamba kuna tendo alafu dhikri inakuja mbele yake. Lakini kwenye hija hivyo hivyo kuna dhikri. Basi ili mradi dhikri imekuwa kwenye kila sehemu ya ibada nyinginezo. Fakana dhikrullahi huwa almatlabu al'a, basi dhikri ya Mwenyezi Mungu imekuwa ndio lengo la juu kabisa. Almatlabu al'a ndio lengo la juu, walmaqsadu alaqsa, na ndio makusudio ya kina, kwamba kinachokusudiwa kumbe pale ni ile dhikri. Illa annahu yanqasimu ila qismain, isipokuwa dhikri nayo inagawika mafungu mawili. Dhikri ahaduhuma, moja katika mafungu mawili ni dhikru billisani, ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kutumia ulimi wako. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, unataja kwa ulimi wako, hiyo ni sehemu moja. Wal akhar, na sehemu nyingine ni dhikru bil janani, ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo. Bil janani, uisome jimu kwa fatha hiyo. Ukisoma bil jinani itakuja kwa maana ya pepo, uisome bil janani kwa maana ya moyo. Wal akhar dhikru bil janani, upande mwingine wa pili ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo. Kumtaja kwa moyo, ulimi hautikisiki. Unamwona mtu kanyamaza kimya, lakini kile kimya kile, kumbe mwenzako anafikiria mambo makubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine anamtaja Mungu, hiyo la ilaha illa Allah, hiyo anaitaja, wala mdomo wake huoni akitetemesha mdomo, lakini la ilaha illa Allah zinakwenda, kama ni swala za Mtume zinakwenda, kama ni istighfari zinakwenda, lakini katulia kimya. Mara nyingine kuna ile tafakuri tu, mtu unafikiria hivi, Mwenyezi Mungu jua hili jinsi anavyolitembeza linakwenda kwa kasi ya ajabu sana, na halijaacha kutembea tokea limeumbwa mpaka leo. Yaani unafikiria, basi Mwenyezi Mungu ni mkubwa, basi Mwenyezi Mungu ndio muweza. Hiyo ni tafakuri pia, nayo ni moja katika dhikrul khafi, ni dhikri ya ndani. Fahuwa ghairu malfudh bilisani, basi dhikri hiyo si yenye kutamkwa kwa ulimi, wala masmuu bil adhani, wala si yenye kusikiwa na masikio.
Bal huwa fikrun wa mulahadhatu qalbi, lakini dhikiri hiyo ni kufikiria alafu na mtizamo wa moyo. Moyo pia nao huwa unasema, moyo huwa unasema na moyo huwa unaona. Mfano, mtu akikwambia hapa sasa hivi pale nyumbani kwako pale sitting room pale sebleni kuna nini na nini, sasa hivi hapo unaviona vile vitu basi sebleni kwako pale sasa hivi unaviona kwamba kiti nimekiweka upande fulani, meza iko upande fulani, kitu fulani. Ni nini kinachokuonyesha sasa hivi? Ni moyo umedhibiti vile vitu. Kwa hivyo dhikri ya Mwenyezi Mungu biljanani ipo kwa moyo, unamtaja Mwenyezi Mungu, umetulia tuli, watu wanakuona kama vile umezubaa, kama unasinzia, kumbe wewe unamtaja Mola wako. Naam. Qulubul arifina laha uyunun tara man la yarahu an-nadhiruna. Nyoyo za wanawazuoni waliobobea katika elimu zina macho, nyoyo zao zina macho. Hivyo ukikaa naye tu hivi anakusoma mpaka akili yako mpaka utumbo wako. Na hayo walikuwa naye na Sheikh Muhammad Nasir, wallahi alazim, yule mzee unaweza ukakaa naye hivi ukafikiri jambo unalotaka kulifanya, alafu anakwambia sio hivyo. Hapo hapo anakwambia sio hivyo. Mzee Mluhu marehemu, Mwenyezi Mungu amstiri huko aliko, alikwenda Dar es Salaam kwa shekhe, na watu wengi tu walikwenda, lakini shekhe aliwaambia hivi, kesho msiondoke. Na hii mzee Mluhu yule huku Arusha alikuwa ameshapata na kazi na mtu kwamba akirudi aende akaifanye hiyo kazi, na kulikuwa kuna mpunga wa kutosha akiifanya kazi hiyo. Sasa kule anaomba ruhusa mzee, mzee, mimi kule Arusha sijui kuna hivi na hivi. Anambia asili yake kesho usiondoke, subiri. Mzee anapata taabu, sasa ile kazi itakuwaje, nitaikosa ile. Lakini akawaambia hiyo kesho ilipofika, akawaambia kesho, kwa maana kesho kutwa sasa, kesho mtakwenda Morogoro na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, mtakwenda Morogoro. Wakaenda Morogoro. Walipokwenda Morogoro kule kuna jambo wameenda kufanya. Kila mtu aliondoka na bahasha. Ile bahasha ile ilikuwa ina mambo mazuri kuliko ni yale alikuwa anataka kuyafuata Arusha. Angekuja Arusha asingepata bahasha kama hiyo, lakini kule kaenda akapata bahasha nzuri. Lakini waliporudi sasa Dar es Salaam, anamwambia je, haraka yako ulikuwa unataka kwenda haraka haraka, unataka kwenda nyumbani na haraka haraka ya kwenda Morogoro, ipi nzuri? Yule bwana anasema, shehe, basi nimeelewa. Utasema nini? Qulubul arifina laha uyunun, jicho limeshaona Morogoro kuna nini na huyo kitamsaidia. Kule Arusha kule kuna nini, kile hakitamsaidia huyo. Sasa wewe nenda Morogoro. Amekwenda Morogoro na mambo yakawa sawa sawa. Tara man la yarahu an-nadhirun, nyoyo za wacha Mungu zinaona vitu ambavyo wenye macho ya kutizama hawavioni. Salie Mtume bwana. Allah. Kuna nyingine supa hiyo mpya, hiyo ni mpya. Mwaka gani? Si mwaka juzi, watu wamekwenda Namanga. Kufika Namanga pale boda, watu wamezuiliwa, hamna kuingia Kenya. Kundi lilikuwa kubwa, hadhara.
Watu wamezuiliwa, hamna kuingia Kenya. Watu wamekaa pale boda kuanzia jioni mpaka usiku. Sasa Khalifa Hassan Hussein huyu yuko Arusha, yeye hajaenda. Simu inapigwa kutoka Zanzibar kwa mzee Said Othman, anampigia Khalifa Hassan, hebu niambie huko Arusha kuna nini? Arusha mzee hakuna kitu. Watu leo wameenda hadhara. Ndio wameenda hadhara. Wewe uko wapi? Mimi niko Arusha. Nenda haraka Namanga. Kuna nini Namanga? Yule bwana anapanda gari hapa haraka haraka, anakwenda kule, anakuta watu wako hoi, wamezuiliwa, hamna kuingia. Kumbe mzee alinipigia simu kwa ajili hii. Yule bwana tena anapita huko, anapita huko, anapita huko, mambo yakafunguka pale, watu wakaingia Kenya. Mtu yuko Zanzibar, lakini anayaona yanayopita Namanga. Kulubul arifina laha uyun. Sasa mtu mjinga mjinga anaweza akakataa, sema hiyo haiwezekani. Haiwezekani kwako, kwa sababu wewe huna hiyo nyoyo kama walizo nazo wale, wewe huna. Nyuma ya ukuta wako tu hapo huoni. Nataka kuona mambo ya Zanzibar utaweza? Naam, kwa hiyo tutue hapa bwana, eh? Inshallah tuje tuondokee hapa. Wa huwa a'la maratibi dhikri. Nipe na mimi kalamu niweke alama.